Lakini baadaye Mungu akaona sio vema, kamufanyia msaidizi ambaye ndiye Hawa, mwanamke wa thamani. Oh. Wakae pamoja, washauriane, tena wapendane. Ah. Lilikuwa kusudi.
Niliyoko mbele yenu naitwa MC Mwita, ukipenda niite Zungu la Kikurya. Naomba niwasalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Asalamu alaykum. Ukarimu wa Mwera, mgeni anapobisha hodi husimama na kwenda kumpokea. Naomba tukawapokea kina Mwaikuka na tuje nao ndani, tuwapeleke sehemu ambayo tunaendelea kuketi pamoja nasi. Tusimame kina kawaida tafadhali. Studio. Safi sana. Namna hiyo. Karibuni wasante familia Mwaikuka. Wende. Naomba DJ wape kibali cha wimbo wale MC wetu. Okay. Asante. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hebu kila mmoja sasa kwa furaha hawe huru kumgeukia jirani yake, ampe mkono, amwambie hongera kwa kupendeza, lakini unishindi mimi. Kwa hiyo kila mmoja aliyepo ndani ya ukumbi amependeza. Naomba sasa waliopendeza wote tusimame juu. Naomba kwa furaha tuwapokee kwa shangwe watu wanapokuja. Kina mama tupige vigelegele vya kutosha, kina baba tupige makofi ya kibunge zaidi. Naomba studio wakaribishe sasa Mr. and Mrs. JOSIAH Mwaikuka. Piga vigelegele. Piga vigelegele. Aha. Wageni waalikwa, karibuni tucheze na maharusi. Chezeni, chezeni. Safi dada Lili. Tucheze naye.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutukusanya jioni hii ya leo hapa. Tunakuomba Baba.
Mwambie sasa ninakwenda kuwatambulisha kina Mwaikuka, tuwafahamu kwa kimo na umbo, zaidi ya yote tuwafahamu pia kwa nyadhifa kwa JOSIAH. Karibu.
Above all powers, above all kings, above all nature and all created things.
Itokea kama uko ndani ya ukumbi na mke wako ama mume wako, mkamate mkono uje uungane pamoja na JOSIAH na mkewe hapa. Namna hiyo inapendeza. So naona sasa, naomba kila mmoja awe karibu na mwenzi wake. So sawa, mko na watu ambao unaona wako mbele yenu, nao inawezekana walianza vijana kama nyinyi, lakini sasa wamebebana na wengine wanazeeshana. Niombe kwa nafasi hii, wapenda nao mtufungulie muziki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamate wako fungua muziki.
Sauti yako nikisikia pia natulia,
Tucheze sasa namna hiyo. Twende wapenda nao.
Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekuwa
Wapenda nao hao.
Wote tuliocheza burudani hii ya kwetu pamoja na zile za Bongo Flava. Waheshimiwa wazazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa tunajiweka tayari kwa ajili ya kufungua champagne. Twende sasa. Piga makofi. Piga makofi, safi sana. Nenda kawasalimia wageni wetu, waambie haina kelele, piga makofi. Piga vigelegele. Mungu usipungukie uzao, ukawape uzao ulio bora, uwape watoto wa kike hata wa kiume, ikapata kuwa mwaka mimba mwaka mtoto, mwaka mimba mwaka mtoto, Wanyakyusa wakapata kuongezeka Tanzania. Tunaomba haya, tunaamini unakwenda kutenda sasa. Semeni amina kubwa. Naomba nikupatie sasa JOSIAH, nikupatie sasa HAPPINESS. Safi. Naomba wageni wote waalikwa tusimame juu, simameni wote juu, tutakiane furaha. 1, 2, 3, gonganisha cheers. Gonganisha tena cheers. Malizia umunye, malizia umunye hapo. Umunye, umunye, umunye. Itakuwa ndio ya mwisho. Wow. Mnyweshe vinywaji hivyo vya ushindi kwa kuwa tayari mmekwisha timiza agano. HAPPINESS, anza kumnywesha mumeo sasa. Piga makofi na vigelegele vingi. Malizia sasa nawe pia kumpongeza mkeo. Aha. Makofi mengi tafadhali. Kateni keki kwa furaha ya ndoa yenu. Naomba tuwapigie makofi wanapokata keki. Safi sana. Wow. Nilipomwambia chagua kipande kwa ajili ya mume wako, akaitazama ile furaha yake, akaangalia kwenye sahani, akakuta kuna kipande kikubwa kuliko vyote, ndicho akakichukua kile kipande, akamgeukia mume wake, na mume wake naye kwa furaha akatabasamu. Alipomlisha mume akamumusa mara ya kwanza, mara ya pili mate yakaisha mdomoni. Ndiko pale niliposikia sauti ya kulalama kutoka kwa bwana harusi. Si, naomba maiki. Nikamwambia sio wakati wa kuongea sasa hivi. Lakini nikagundua makabila kama Wanyakyusa wakipewa kitu lazima waseme asante. Nikajua nataka kushukuru. Nilipompa microphone, kumbi mzima ulitaharuki. Bwana harusi akaanza kuimba, "Oh Selina, piga moyo konde, oh Selina." Akapiga moyo konde, "Oh Selina, piga moyo konde, oh Selina." Baada ya kuendelea kupiga konde konde, sauti inaanza kuja nzuri nzuri. Bibi harusi anaitwa Flora. Mume wake kaimba Selina, naye bibi harusi kanuna. Kumtazama mume wake naye kanuna, kwa nini amuimbe Selina? Baadaye nikamgeukia MC, tumejaliwa hekima sana, nikamwambia bibi harusi usinune.
Wakati unampa mumeo kipande cha keki kilimzidi kimo, na mumeo anajua kabisa, ukienda Mhubiri 4 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Maana ukiwa mmoja ukianguka umeenda jumla, lakini mkiwa wawili mtabebana. Nikamwambia bibi harusi, mumeo kwa kubeba. Mumeo alikabwa na keki, akaona aibu kuomba maji, na ndio maana akapiga moyo konde. Pigeni makofi. Maisha ya ndoa ni ushirikiano. Nataka kusikia vigelegele marafiki na familia. Safi sana. Kamati ya maandalizi mjiandae. Piga makofi na vigelegele. Wow. Asante. Basi kwa furaha, ndoa yenye baraka ni ile ndoa inayothamini wazazi na ndugu. Kwa hiyo naomba na nyinyi pia muanze baraka ya kuthamini ndugu zenu, msile peke yenu, mkapata kuwakumbuka wazazi wenu kadiri Mungu anavyowajalia.
There are times I find it hard to sleep at night. We are
Happiness, chezeni kidogo basi kwa furaha. Cheza na kamati yako. Usiondoke, mwenyekiti ubaki kwa ajili ya kupokea zawadi ya keki kwa ajili ya wageni wote waalikwa. Kina mama wana kamati, njooni mpokee mwenyekiti zawadi yake. Tuipeleke kwenye buffet. Waswahili wanasema ukimkuta kuku kwa mganga imemponza rangi yake. Sasa hao ni watumishi wenzako bibi harusi. Safi. Sasa naomba pia mlipeleke katika utawala ili jambo ambalo tunawaambia sasa hivi. Sasa tukienda kwenye ngazi ya elimu, digrii ya kwanza huwa ina mshahara wake, digrii ya pili kadhalika ina mshahara wake. Sasa naomba nikwambie kwamba mruhusu Happy alete kile cheti chake cha ndoa akasubmit kwenye faili lake, hata mshahara uongezeke. Mungu awabariki sana.
Many came bearing some gifts, including me. For you I will live. Look at my gift and I wonder, will you accept it? I'm in need of your blessing. This is my expression of love for you. Many seem to question the way I do. Wonder why they stressing on my intention.
Asante. Sasa utawala binafsi.
Wapenzi watazamaji wa MC Mwita TV, leo tuko hapa Best Choice Tabata. Ni tarehe 24, usiku mzuri wa JOSIAH pamoja na mpendwa mke wake Happiness. Naomba sasa tusikie furaha yao leo. Nianze na bwana harusi, atuambie anajisikiaje katika hii siku ya leo.
Kiukweli nasikia furaha sana, sina zaidi ya kuwashukuru na zaidi zaidi ni kuwashukuru zaidi.
Asante sana. Happy, unazungumziaje siku yako mama?
Kwa kweli kwa kwanza mi namshukuru Mungu kwamba imekuwa siku nzuri. Mwanzoni wakati tunaanza kwa kweli nilikuwa na kauoga fulani, nikawa nasema hii siku itakuwaje yani. Nikawa naona kama vile sijui nini, lakini kadri muda ulivyokuwa unaendelea nikawa sasa nikaanza kuwa free kwa sababu naona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ni siku ambayo nilisubiria muda mrefu na ni siku ambayo nilikuwa so anxious kuingoja. Kwa hiyo nimeifurahia kwa kweli, hata sasa imeisha, moyo wangu una furaha sana.
Unawaambiaje watu ambao wamekupa support kubwa ya kuweza kufanikisha siku hii na ikawa ya furaha kwako?
Kwa kweli ninawashukuru sana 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 sana. Kwa kweli wamenisaidia, wamenibeba, yani shughuli, unajua shughuli ni watu. Kwa hiyo wao kwa mkono wao, kwa support yao na kwa kuja pia, kwa sababu hata kama wangetoa pesa peke yake alafu asije, Isingekuwa nzuri, lakini ninawashukuru kwa mchango, ninawashukuru kwa kuja.
Safi kabisa. Sasa mnakwenda kuanza maisha mapya, maisha ya ndoa, maisha ya nao. Nina imani mmesikia maneno mazuri kutoka kanisani, mmesikia maneno mazuri kutoka kwa wazazi. JOSIAH, unamwahidi nini HAPPINESS?
Nachomwahidi zaidi ni nitazidi kumpenda zaidi.
Unazidi kumpenda. HAPPINESS unamwahidi nini JOSIAH?
Mimi pia namwahidi upendo, lakini pia naahidi kumheshimu.
Amina, nawatakia baraka njema. Upendo huu ukapate kuzaa matunda mema, mkapate kuwaona watoto wenu, mkapate kuwaona wajukuu zenu na watukuu. Niwatakie baraka njema. Asanteni sana kuchagua MC Mwita TV na MC Mwita Event kuwa pamoja nanyi. Mungu awabariki sana. Niwatakie usiku mwema.